Vijana wa BUCHOSA wa Kalebezo mliamua kwa sauti moja kwamba safari hii hatumtaki mtu mwingine isipokuwa nani? Hiyo sauti peke yake imenifanya mimi niko hapa leo naongea, na kuna uwezekano mkubwa sana mkiamua tarehe 28 nitakuwa mbunge. Nimekuja kuwakumbusha juu ya wajibu wenu kwa taifa. Wajibu wenu kwa nini? Kwa taifa. Nyinyi kama vijana wa nchi hii, kwa muda mrefu sana watu waliwachukulia poa. Uongo kweli? Mlichukuliwa poa tu vijana, vijana wapigagi kura, vijana kazi yao kusukuma magari na kushangilia watu, siku ya kupiga kura waendi. Kwa mjasikia maneno? Kila siku watu walikuwa wanawachukulia poa. Safari hii hakuna kijana kuchukuliwa nini? Poa. Kwa sababu takwimu zilizopo ni kwamba vijana wengi mno wamejiandikisha, wengi mno wana vikaratasi vya kupigia kura. Uongo kweli? Hapa nikiwaambia chomoa mfanye hivi, wote hao mnavyo, wote mnavyo hapa. Uongo kweli? Na hapa mlipo mnasubiri tarehe 28 tu mkamchinje mtu, si ndio? Ndio. CCM oye! Sasa nimekuja hapa kuwakumbusha juu ya uwezo wenu wa kubadili taifa. Taifa lolote duniani linajengwa na vijana. Taifa lolote lenye vijana dhaifu linakuwa taifa dhaifu. Na taifa lolote lenye vijana wenye nguvu kama nyinyi linakuwa taifa lenye nini? Nguvu. Biblia inasema vijana ndio chumvi ya dunia, si ndio? Mnaelewa? Nyinyi hawa mliokaa hapa leo mna uwezo mkubwa sana wa kubadilisha hatima ya BUCHOSA yetu. Mimi nawaomba vijana mlioko hapa, uwezo wenu ni mkubwa mno. Nimesema vijana mna nguvu, mnaweza kuleta nini? Mabadiliko. Nawaomba sana kwa upendo mlionao kwangu, nataka niwahakikishie Mungu wa mbinguni atanisaidia ili niweze kutimiza matarajio yenu. CCM oye! Ahadi yangu kwenu, ahadi yangu kwenu, nitakuwa mtumishi mwema, nitakuwa mtumwa wenu, nitakuwa mjakazi wenu, nitapambana na watu, nitapigana na watu, nitawatetea ili mpate haki sawasawa na vijana wengine wa taifa hili. CCM oye! Wazazi wenu hawa wanazeeka, sio? Wanahitaji msaada, si ndio? Kuna misaada wewe huwezi kuwapa wazazi wako, utashindwa, lakini serikali inaweza kufanya. Mimi kama mbunge wenu nitatetea haki za wazee. Wazee wana haki za kutibiwa bure, wana haki ya kuheshimiwa, wana haki ya kujaliwa. Hayo nitayasimamia mimi. Iko mikopo ya vijana kwenye halmashauri zetu, mnaifahamu? 4% ya mapato ya halmashauri zetu ni ya vijana, lakini pengine kuna zuruzunga, hampati ile mikopo. Mimi nitakapokuwa mbunge wenu nitawasaidia mtengeneze vikundi mpate mikopo ili muanzishe biashara. CCM oye! Nachokisema nitakifanya. Vijana, kweli, vijana mna nguvu, msidharau nguvu yenu, na nguvu yenu mnaenda kuonyesha tarehe 28 mwezi huu. Dunia lazima ishangae ya kwamba vijana wa nchi hii wameamua kuchukua hatua, mpaka dunia ishangae. John Pombe Magufuli ni mcha Mungu, sio? Kila hotuba yake anamweka Mungu mbele. Uongo? Ni mtu mcha Mungu. Kila mtu mcha Mungu lazima ujue hapa Mungu yuko hapa, si ndio ndugu zangu? John ana akili. Ana nini? Unajua unaweza ukakataa kwa sababu unajua jamaa wa Chato tu. Ndugu zangu, John ana nini? Akili zake zimeitoa Tanzania kwenye umaskini mpaka kipato cha kati. Akili zake wazungu wenyewe wamekubali. Wazungu wamekiri kwamba huyu mtu ana akili, mpaka wanamuonea wivu. Akili za John Pombe Magufuli zimefanya nchi yetu inusurike na corona. Uongo kweli? Uongo kweli? Bado na mashaka na huyu mtu. CCM oye! CCM oye! Kwa sababu hiyo basi, na kwa sababu John anateswa, anaumia na watu wanyonge, Ndio rais wa kumchagua. Historia yake inaonyesha kwamba huyu mtu anaweza kuwa rais wetu. Tulipokuwa tunamchagua 2015 tulikuwa tumjui vizuri, si ndio? Tulikuwa tumjui, tulikuwa na wasiwasi kidogo. Sema hakutokea ndio mwendo huyu, si ndio? Lakini kwa aliyoyafanya kuna mtu ana wasiwasi. Kitu cha kwenda kufanya siku ya uchaguzi ni kumchagua John moja kwa moja. Unafanya wa, unafanyaje? Ehe. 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 CCM oye. Ukishuka pale chini ya John unakuta kuna jamaa moja hivi na mandevu mengi. CCM oye. Kwa hiyo nawaomba tarehe 28 ukifika kwenye mtu ana ndevu nyingi unafanya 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 unafanya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.